Si ndio?
Ya wote kama katibu wa kambi, sababu viongozi kwa wapo.
Haya, tuanze jina na hiyo title ya katibu wa kambi ni.
Okay, naitwa David Ernest Silinde, mbunge wa Momba, katibu wa kambi rasmi wa upinzani bungeni. Leo mmetuona kama tunavyoonekana hapa, hatujaingia wakati wa baadhi ya wabunge wanaapishwa, na sababu kubwa ya kuto kuingia ni kwamba tunapinga bunge kutumika na serikali kukandamiza moja, upinzani; pili, kuto kufuata sheria za nchi, na kama mnavyokuwa mmeona. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa kuliko lote kwamba tunawaunga mkono wabunge wote walioondolewa na hatu entertain tu, mama, kuna vitu vikubwa ambavyo sisi tumekuwa tukikasirika navyo, serikali kuentertain maamuzi katika chama ambacho kipo kwenye mgogoro, kwamba unapendelea upande mmoja unaacha upande mwingine. Kwa hiyo hii ndio tumekuwa tukionyesha siku zote kwamba hatutaki bunge liendelee kutumika. Tunataka tuwe na bunge imara, waone mifano kama ilivyotokea kule Kenya, mahakama inaweza kusimama peke yake. Tunataka na bunge letu liendelee kusimama peke yake, sio kuentertain upande mmoja. Kwa hiyo tunaona udhaifu mkubwa katika bunge na tutaendelea kupinga siku zote tukiendelea kukaa hapo bungeni, na hilo ndio jambo kubwa ambalo Watanzania tunataka wafahamu katika siku ya leo.
Sasa hawa tayari wameapishwa na nyinyi mnaingia ndani mnajumuika nao. Inakuwaje kwenye masuala ya ushirikiano?
Sisi hatutashirikiana na wabunge hawa mpaka kesi ya msingi itakapoisha mahakamani. Wakafu.
Watu wameshaingia ndani, wameshaondoka.
Haina shida. Njoni.
Naitwa Juma Kombo Amadi, katibu wa bunge wa CUF. Kimsingi tumejumuika kwa pamoja kama kambi ya UKAWA na lengo letu ni moja tu, kupaza sauti zetu kwamba tunadai mapambano ya haki. Tunadai haki itendeke katika masuala yote ya msingi ya uendeshaji wa muhimili huu wa bunge, kwamba tunachokiangalia sisi na tunachokilalamikia ni kile ambacho kwamba kilitendeka, kwamba yani mchakato mzima wa kufukuzwa kwa wabunge katika chama ambacho kwamba kina mgogoro kama vile ambavyo Silinde amezungumza hapa, haukufuata misingi ya katiba, haikufuata misingi ya sheria. Tuna kesi mahakamani ambazo zinaendelea. Nadhani ilikuwa ni jambo la busara kusubiri kesi zinaendelea zinaisha, halafu maamuzi mengine yafuate. Lakini chama ambacho kwamba kina migogoro namna hii, halafu taasisi za serikali, bunge na hata bunge ambalo ni muhimili ambao unajitegemea, unachukua maamuzi ya haraka kiasi kile, hatukuridhika nayo, na tunasema kwamba wabunge hao walioapishwa leo hatutotoa mashirikiano nao ya aina yoyote, na hatuko tayari kabisa kushirikiana nao, na tutaendelea na mapambano hayo mpaka mwisho. Asante.
Asante.
Njoo, wanaondoka, wanaingia ndani.
Madiba mko live?
Hatuko digital, tuko maji.
Kwa mani, sema chief. Swali kwema. Basi sawa.
Hawa jamaa sitamgomea.
Ngoja timu. Madiba mko live?
Hatuko digital, tuko maji.
Kwa mani, sema chief. Swali kwema. Basi sawa.
Hawa jamaa sitamgomea.
Ngoja.